Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amezindua kamati ya ukaguzi wa masuala ya afya kuangalia utendaji wa wafanyakazi, madawa pamoja na huduma zinazotolewa katika hospitali na vituo vya afya vyote kwa Unguja na Pemba. Akizindua kamati hiyo katika ofisi yake huko katika Wizara ya Afya Zanzibar, amesema kuwa bado kuna changamoto ya uwajibikaji usioridhisha kwa wafanyakazi katika vituo vya afya, suala ambalo limekuwa likileta malalamiko ya kutopata huduma bora kwa wananchi.
Katika kuzunguka kwangu nimeona kwamba bado kuna tatizo la uwajibikaji na uzembe katika kazi. Hili lipo wala halina mjadala. Kuna utatizo la uzembe na uwajibikaji na watu kutojali kazi Zanzibar. Bila watu kutoka. Imefika wakati sasa lazima tuache mazoea na tufanye kazi. Kazi ni ibada kama nilivyosema, na ukizingatia huduma ya afya Zanzibar tunavyokwendea rais wetu mwenzetu, lazima tuhakikishe na sisi sote watendaji tunaingia kazini katika kutoa huduma hiyo, kuiboresha na kuifanya bora.
Naibu Waziri amesema lengo la kamati hiyo ni kufanya usimamizi na kuhakikisha huduma za afya zinatolewa kwa wakati na ufanisi.
Upo katika vituo vyetu vyote. Leo tarehe 2 Septemba tunataka kulaunch au kuzindua timu maalum ya kufanya inspection katika vituo vyetu vya afya Zanzibar. Timu hiyo itakuwa inaingia saa yoyote, wakati wowote, kituo chochote. Malengo ya timu hiyo ni kuhakikisha kwamba inakwenda kutazama uwajibikaji na kufanya inspection and monitoring na kutushauri wizara hatua za kuchukua. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma ya afya Zanzibar inaimarika na yule mzembe basi serikali, Wizara ya Afya haitosita kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria za kitumishi. Timu ya watu wanne, wataalamu kutoka sekta mbalimbali, leo rasmi tunaizindua, na jukumu lao kubwa litakuwa inapita vituoni usiku, mchana, wakati wowote kuangalia performance, uwajibikaji, kuangalia na mambo yote yanayohusiana na hayo, lakini lengo lazima kazi ifanye. Na naiomba timu hii isimuonee mtu haya, isimuonee mtu vibaya, lakini isimuonee mtu katika kutoa na mapendekezo. Lengo letu na dhamira yetu kuinua huduma bora ya afya. Sasa isijepita timu hii ikaona labda mtu ndugu yake hajaenda kazini na wakati wa kazini upo, ikaona kwa sababu ndugu yake ikalinyamazia. Najua ukilinyamazia unafika wakati unaharibu yule mtu mtendaji, unamfanya asiwe mtendaji mwema. Kwa timu hii itafanya kazi Unguja na Pemba, lakini lengo letu kuhakikisha huduma ya afya Zanzibar inaboreshwa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi Afua Masud Ahmed amesema watahakikisha na kusimamia ipasavyo majukumu ya utendaji yanayofanywa kama ulivyo utaratibu ili kuweza kutimiza azma ya serikali ya kutoa huduma bora kwa wananchi.
Where is what's your number?
Tumeipokea na tutaifanyia kazi na tutafanya kazi kama ambavyo
Lakini hapa tutoke. Na utaratibu wa kuzigawa ushawekwa vipi, lakini hatuwezi kuweka gari hapa pana shida
tumepewa hilo jukumu na bosi wetu Naibu Waziri wa Afya Zanzibar.
Subiri kidogo.
Fanya kazi zetu vizuri na kwa ufanisi, hatutomuonea haya wala kumfumbia macho yule yote ambaye atakwenda kinyume na maadili ya kazi zetu.
Kupiga picha pamoja akasema hichi kitu.
Na timu yetu kama alivyosema mheshimiwa kwamba haitakuwa na muda maalumu kwamba labda itakuwa iko schedule, itakuwa ni muda wowote, yani itakuwa tunavamia tu aidha kituo, hospitali ama angalia vitu kama utunzaji wa madawa, utolewaji wa huduma, mambo ya recording na vitu vingine vingi tu. Matarajio yangu ni kwamba tutapata mashirikiano kutoka kwa wafanyakazi wenzetu, watumishi wenzetu ambao ndio tunaenda kushirikiana nao kwenye hili.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa afya amefanya ziara na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba nchini Tanzania. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na
Zenj TV, tujivunie nyumbani.